KASACO TV, we make it happen.
Yes, mtazamaji wa KASACO TV, mimi ni Captain Ele Milagroso, lakini nyuma ya kamera nasimama Omi, na kama unavyoona huyu ni mzee wa Red Bro. Mambo vipi?
Poa bro.
Bayern Munich kama jezi ulovalia, na kwa majina labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sumahili Alinoti Riziki.
Okay, ni mchezaji wa timu ya
Mimi ni mchezaji wa timu ya R1 Sports.
R1 Sport. Kwa mara yako ya ngapi hii unaandaa michezo ya finali?
Hii ni mara yangu, sijui ni mara yangu ya pili kuandaa michezo ya finali.
Okay, mara ya kwanza ukiwa unaandaa mchezo wa finali ulikuwa unaandaa dhidi ya timu gani?
Nilikuwa naandaa dhidi ya timu ya SD.
SD Sports. Ni kwamba kama unavyomuona ni Alinoti, lakini pia uwanjani anatambulika kwa jina la Iniesta, si yule wa Spain, lakini huyu ni Iniesta wa timu ya ara ya kwanza. Ni moja kati ya ama left wing ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri zaidi na mashabiki wa soka wanapata burudani kutoka kwenye miguu yao ambayo ni ya dhahabu. Iniesta, tumeona ukiwa unafanya vizuri zaidi uwanjani, siri ya mafanikio labda ni nini?
Siri ya mafanikio nahisi kuwa ni mazoezi tu, mtu anapiga mazoezi tu na anakuwa vizuri uwanjani.
Ukisema kwamba mazoezi itakuwa ni tofauti, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wanaanza na timu ya ara ya kwanza wale 11, inakuwa kuna utofauti mkubwa sana kati ya performance ambao wanafanya, lakini pia watu wanakuwa wanakuona kwenye attacking line ukiwa unafanya vizuri zaidi. Kitu gani ambacho labda wewe unahisi kinakusaidia zaidi?
Kinachonisaidia ni kujituma tu, kujituma, najituma sana tu ndio maana nafunga mabao kama yale.
Unajituma sana, lakini pia umeonekana zaidi kuwa moja kati ya wachezaji ambao wanapiga vizuri sana free kick za mbali. Mafunzo yale labda utakuwa uliyatoa kwa nani? Kwa sababu nilishuhudia mechi ya robo finali mkicheza dhidi ya Mtetezi, uliweza kupiga vizuri free kick ya mbali ya far post kabisa, lakini golikipa alivyoyumba tu moja kwa moja akaja akamalizia mwenyewe. Lakini pia mechi ya Alliance jana umezitupia takriban tatu na zote zikawa zina mazoea ya kulenga gol. Yale mazoezi na ule utaalamu unahisi labda ni wakizalikiwa, iza ni mafunzo ambayo unapewa labda?
Niseme ni kizalikio kwa sababu mimi mwenyewe mpira naujua. Mpira naujua na najifunza pia uwanjani kwa sababu ndio maana nafanya kitu kama kile.
Yes, timu ya ara ya kwanza pia inakuwa ni timu ambayo ukiangalia kimfumo wanacheza vizuri sana, na toka wametoka kwenye hatua ya makundi mpaka sasa hivi hatujaona timu ambayo imewafunga timu ya ara ya kwanza kwenye mchezo, labda upate drone. Sasa hivi mnakuwa ni timu ambazo zinakuwa ni mwiba zaidi, na ile jana kwenye nusu finali umemtoa timu ya Alliance. Ujasiri wa kumtoa Alliance ambaye ana wachezaji wazuri, tulishuhudia wakina Asensio, wakina Mekalos wakiwemo, lakini pia walikuwa hawana la kwao zaidi ya kuambulia tu patupu. Kitu gani ambacho kinawapa ujasiri wa kucheza kwa timu lakini pia kuzitoa timu kubwa?
Nahisi kuwa ni tekniki ambazo kocha anazotupashia uwanjani, ndio kitu ambacho kinatupelekea kufanya mambo kama yale.
Yes, kocha anaitwa?
Alonso Kiza.
Yes, kocha Alonso alikuwa ni mchezaji wa timu ya ara ya kwanza, lakini mpaka sasa hivi ni mkufuzi wa kwanza. Kitu gani ambacho umeanza kukishuhudia ambacho ni kipya kutoka kwa kocha ambacho labda hukuwahi kukipata wakati unafundishwa na walimu wengine?
Cha kwanza ni kujiamini, anatuambia vitu vingi sana kujiamini. Ujiamini kwanza na mpira, maana hapo awali wachezaji walikuwa hawajiamini kwa kimpira. Naona sasa kwa sasa tunaanza kujiamini, mambo yanaelekea vizuri.
Yes, yani anawafunda kisaikolojia, anawaambia kwamba mchezo ni kawaida na unaicheza naye hana upanga. Lakini pia ukiangalia mchezo wa jana ulikuwa si mwepesi zaidi, lakini kusawazisha na kufuzu moja kwa moja kwenye hatua ya fainali inakuwa ni jambo ambalo si la kawaida zaidi. Ulifunga mechi ya Mtetezi ambayo ilikuwa ni mechi ngumu zaidi, ile ilikuwa kama uliwabamiza vibaya kwa free kick ambayo ulikuwa umepiga, lakini pia akaja kumalizia mwene ile jana umefuzu kabisa moja kwa moja kwenye goli ambalo ulifunga. Ujasiri labda wa kufunga unakuwa unautoa wapi? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi wewe ni mfungaji bora kwenye ligi ya KASACO TV Cup.
Ujasiri wa kujifunga, kwanza niseme tu ni mazoezi tu, nishasema hapo awali, ni mazoezi tu ambayo yananitumisha mimi nifunge. Ni tekniki ambazo nazipewa na kocha, jinsi ya kufunga sijui nini hivyo tu.
Yes, umesema mazoezi inakuwa ni kufunga, lakini pia kuna zile kauli za mashabiki ambazo wanaingia uwanjani kabla ya mchezo na kudai kwamba hapana, huu mchezo sisi tushamaliza.
tushamaliza, yani tunakuja tu ni kumalizia, alafu mwisho wa siku ukija kuniambia kwamba ni mazoezi, ile kauli wewe ukisikia ya kusema washamaliza mchezo na hawajacheza, lakini mwisho wa siku kweli wanakuja kufunga, unausikiaje? Aidha mchezo mnaumalizia mazoezini, aidha nje ya uwanja kabla ya kucheza mpira?
Kwa upande wangu mimi siwezi nikasema eti nimeshamaliza mpira na wakati mpira hujachezeka, hapana. Nasubiria nicheze mpira, dakika 90 zinaisha, alafu hapo ndo tunasema kwamba mpira tumeuweza na tumeshaumaliza.
Yes, umekuwa kinara wa magoli kwenye ligi hii ya KASACO ambayo inaendelea, lakini pia unajisikiaje kuwa kama sasa hivi moja kati ya watu ambao wanazungumziwa popote kambini kuhusiana na hichi ambacho ni cha kipekee? Ligi zipo YouTube, una watch, unaangalia mechi ambazo wewe umeparticipate na kuzicheza ukiwa uwanjani, unajisikiaje kwa hizo kauli za watu, Iniesta anafanya vizuri hivi na hivi hapa mtaani, labda zinakuwa hazikupi changamoto?
Zinanipa changamoto sana, kwanza najisikia vizuri sana. Na wakizidi kunipa changamoto niseme yani kunipa moyo kama na huo, nitazidi kufanya vizuri sana.
Yani kukupa moyo ule wa Yes, labda tuzungumzie fainali ambayo inachezwa Jumapili. Ni siku mbili pekee kutoka kwenye nusu fainali, lakini pia kwenda kucheza fainali. Wewe kama wewe kibinafsi, tofauti na timu ya R ya kwanza, umejiandaaje kwa ajili ya kuface timu ya Hodari ambayo inaonekana kuwa ni bora zaidi, kwa sababu nafasi kama ya fainali hakuna timu ambayo inaweza ikawa ni nyepesi?
Kwenye fainali najua kila timu ni ngumu kwenye fainali. Timu ambayo imefika kwenye final ni ngumu kwa sababu imefanya vitu vikubwa sana hapo nyuma. Ndio mpira tutaucheza ndio, ila nasema kwa mashabiki wasiwe na papara, ushindi tunao. Kwa kujiamini kwetu sisi wachezaji tayari tumeshajiamini, tunawaambia kwamba ushindi ni wa kwetu.
Yes, ni kwamba ulitazama vizuri mechi ya Hodari kipindi wanacheza na D1 kwenye uwanja wa Young Boys na wakawa na ushindi mnono kweli kweli, nusu fainali ambayo ilikuwa ya kawaida zaidi upande wao, kwa sababu mabao 4-1 si mzigo zaidi kwa timu ambayo ilishinda. Ukawaona walivyokuwa wanaucheza mpira na kuna mchezaji nambari 10 pale apiga hat-trick, lakini pia walivyokuwa wanacheza nyuma yao ina wakina Bitondo, ina wachezaji kama vile wakina Augustine, ina wachezaji kama vile ukiangalia wakina Jabil ambao wanacheza pembeni, ni wachezaji wazuri. Mabeki wao kama ulivyowaona, hauhisi kwamba watakupa changamoto kwa sababu ni mabeki ambao tayari kwenye hatua ya makundi ulicheza nao zoni ya 9 pale.
Ndio wanaweza wakanipa changamoto, ila mchezo wao nimeshauona wapi ambao naweza nikapita, nishajua na nitafanya vizuri sana, au mabeki hawezi wakanisumbua.
Yes, kitu gani labda ambacho unaweza ukawaambia mashabiki wa timu ya R ya kwanza ambao wao wana furaha zaidi, lakini mwisho unakuwa ni mzuri zaidi kuliko mwanzo? Furaha ya final inakuwa ni ya muhimu zaidi. Unawaambiaje kuhusiana na Jumapili zone ya 14 KASACO TV Cup ambayo itakuwa inarusha inatimua vumbi kwenye moja kati ya mauwanja ambayo yamejaliwa finals, lakini R ya kwanza watakuwa wanamenyana dhidi ya timu ile ya Hodari, na wewe ni moja kati ya wabeba mzigo mkubwa kwenye line attacking upande wa timu ya R ya kwanza.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema tu, nawaambia mashabiki msiwe na papara, mpira tutaucheza na msiwe na wasi mashabiki. Yani ushindi ni wa kwetu kabisa, kombe tunalibeba, tunalitua hapa R1 Sport.
Yes, okay. Kauli mbiu za mechi ambazo nimeshuhudia hapo nyuma, nimeshuhudia mechi ya robo finali kabisa ya mkiwa mnacheza dhidi ya Mtetezi, ilikuwa inaitwa nilishuhudia ikiwa inaitwa Iniesta Day, na kweli mkawa mmefanya vizuri mkabahatika. Lakini pia mechi ya jana ilikuwa inaitwa Kimso Day, inayokuja sasa inaitwa nini, ambayo itakuwa ni finali zaidi?
Mimi naweza nikasema tu inayokuja, mechi inayokuja sijafahamu kama itaitwa ni nini, sijafahamu, lakini nayo itapewa jina.
Yes, mfumo labda wa kuipa majina kuyapa majina michezo ambayo mnaenda kucheza, huo mfumo umetoka wapi? Mashabiki aidha ni technical tu ya kamati, aidha ni wachezaji ambao wanajisikia na kuipa jina huu mchezo kulingana na performance ya fulani, basi iende na hilo jina.
Huo ni mfumo wa mashabiki. Ndio mfumo wa mashabiki huo. Mashabiki ndio walijiandaa na wakajipa hayo maamuzi ya kuanza kutia madeidei yao.
Yes, tofauti labda na hapo, Hodari, mchezaji gani labda ambaye mnachukua tahadhari naye kwenye fainali ya Jumapili?
Ndio. Kwenye Hodari mimi Naweza nikasema tu ni umoja beki hivi, sijui jina, anavalia ukapteni.
Tui.
Anaitwa Tuye. Yule anajitahidi, ila kwa upande wetu na yani sijui kama anaweza akacheza sana.
Okay, labda ya Bitondo, mmoja kati ya mabeki ambao wanafanya vizuri, lakini pia kwenye tasnia ya mpira hapa Nyarugusu anakuwa ni mzuri zaidi.
Sijui kama anaweza
Unahisi labda hawezi akawapa changamoto moja kati ya mabeki ambao wanatumia skills, lakini pia the way they play wakiwa ndani ya uwanja inakuwa ni nzuri zaidi.
Ndio, Bitondo ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mzuri, lakini ukiwa naye karibu achezi mpira. Wanampa nafasi ya yeye mwenyewe kucheza, lakini ukiwa naye karibu achezi mpira sana. Ndio.
Neno moja labda kwa mashabiki ambao tusikiliza kupitia Kasaco TV hii hapa online.
Wasio na papara, ushindi ni wa kwetu, kombe tunaitua R1 Sport.
Yes, nyuma ya kamera nasimama Omi, mbele ya kamera Captain El Milagroso. Nyuma ya uwanja upande wa timu ya R ya kwanza, nani anasimama pale?
Nyuma ya uwanja upande
mchezaji wa 12 wa timu ya R ya kwanza ambaye unasikia kwa timu ya Groupe Messager Shebilombe kule anaitwa Mama Waro, kwako anasimama nani?
Kwangu mimi
Yeah.
Kwangu mimi naweza nikasema tu ni kocha wangu tu.
Tofauti na kocha hakuna. Unaambiwa tofauti na kocha timu ya R ya kwanza ambaye ni kocha Alonso, mchezaji wa zamani huyo wa timu ya R ya kwanza. Hakuna mtu anayesimama pale. Kwenye timu zingine mchezaji wa 12 hakuwa ni mtu, lakini pia unaambiwa anasimama kocha, na nje ya uwanja hakuna mchezaji tofauti pale. Kasaco TV, Captain El Milagroso, usisahau kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata vipindi ambavyo vinaendelea Kasaco. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.